Ndiyo natekea shoga yangu. Si unaona kikatania kilivyo kibovu.
Nakwambia anaingia afisa. Ah, kitochi. Tusikize sijui anatuletea udaku gani na kisado chake na kupeleka kijola chake.
Hey! Mbona nyinyi mko huko huko?
Tupo.
Hey.
Habari zenu? Safi, vipi kwa kutoka?
Fresh wazima.
Wazima.
Nimekuja na udaku hapa. Kwamba Sheila mnamjua?
Mbona nimekutana siku yako unamsuka nywele?
Ndio huyo.
Imekuwaje?
Shogangu amefumaniwa.
Shaila huyo.
Na kuna mkaka mmoja kutoka Dar es Salaam bonge. Bonge bonge anaitwa Simbaulanga.
Shoga yangu sana hamu ya kuvaa ukimwi huyo.
Nimemkuta jana.
Kaja pale michozi inatoka machozi machoni. Anakwambiaje shoga yangu nipo ushauri, ambaye nipo ushauri wa nini? Nini bwana wangu?
Au umeazua nawe uoga vipi? Kama alijatokea bibi useme.
Ndio hivyo mume wangu, pikipiki ndio hii tumepata. Unajua mwenye maisha tunayoishi. Kwa hiyo uwepo makini na chombo cha watu. Yule mtu ametupa msaada tu kama kutusaidia. Kinachotakiwa wewe hapa uwepo makini na kazi yako. So unaenda tena huko barabarani tena ukajiona umepata boda boda hivi, mwanaume ndo wewe tu. Mtu akijilengesha wewe wa kwako, mtu akijilengesha wewe wa kwako. Mume wangu tutafeli. Haya maisha magumu sasa hivi. Sijui mara siku mbili tatu nisikie mmeo kaopoa wanafunzi wa shule huko, sijui mmeo hivi mmeo hivi. Mume wangu haya maisha. Uwepo makini na chombo cha watu. So kwa wewe umepata bodaboda kijijini hapo ukajiona mwanaume ndo wewe.
Basi mimi labda nikwambie kitu mke wangu. Mimi kwanza ninafahamu jinsi gani maisha ambayo tumetoka mimi na wewe. Lakini pia vile vile ninafahamu kuwa mpaka sasa hivi bado hatujabadilisha maisha. Kwa hiyo lazima nioneshe uchungu wa maisha. Na hata huyu alionipa chombo chake, huyu hakunipa chombo chake ili labda nifanyie uzembe. Unaona? Kwa hiyo lazima mimi nifanye kweli kutafuta maisha ili hata yeye aone umuhimu wa kuniachia chombo chake. Unaona? Kwa hiyo mke wangu mimi sitofanya uzembe.
Basi ndio hivyo. Sasa unaongea tu hivi kwa hapa upo na mimi, ukifika huko barabarani tena mtu hataki kuuliza kuhusu mke. Sina mke sijui nani, mwanaume ndio wewe tu. Hatutakuwepo sawa na mimi kabisa.
Basi mimi nimekuelewa mke wangu, usitofanya uzembe.
Basi mume wangu ndio hivyo, nakutakia kazi njema.
Basi sawa mke wangu, usijali.
Ah, Shemu. Shemu. Naona upo katika mazingira ya usafi.
Nasafisha safisha kidogo hapo mazingira kama unavyoona.
Safi sana. Vipi huyu jamaa yupo?
Mume wangu.
Eh?
Ametoka muda si mrefu. Tena nahisi anatoka wewe unaingia.
Okay, sawa. Basi mimi ngoja tu niende.
Basi karibu kwenye mkeka ili nikakufuatia arudi.
Hapana, hata usiende kuniita na imani nitaenda kuonana naye tu huko huko. Sababu shida yangu kubwa ilikuwa ila na mazungumzo tunaisha.
Mazungumzo gani leo?
Ah, wewe sogea tu hapa kidogo. Ila cha kwanza nitaomba radhi sana kwa nitakaloliongea, kama nitakuwa nimekukosea au kama nitakuwa nimekukwaza, basi naomba tusameheane kwa hili ambalo nitakalokuambia. Shem, toka ile siku ya kwanza nilipokuja na rafiki yangu nikakuona wewe, moyo wangu umetoka kukupenda sana.
Yaani shemeji wewe kabisa wa kuniambia mimi kweli hivi?
Ni sahihi kabisa. Utastajabu, lakini ubali ni ukweli uliopo ndani ya moyo wangu. Kiukweli nahitaji uwe mpenzi wangu.
Siwezi. Siwezi kabisa kumsaliti mume wangu, siwezi hata siku moja, siwezi.
Basi sikia nikwambie kitu. Hivi, hebu jiangalie kwanza jinsi ulivyo. Mtoto mzuri. Hauhitaji hata kubadilisha hivi mazingira haya, hiki kibanda, nikakuweka katika mazingira mazuri.
Sitaki, mwenyewe ndo nimelizika, nimelizika na mume wangu, nimelizika na maisha tunayoishi, nimelizika nayo, siwezi.
Sawa. Sasa mimi nafikiri kwa siku moja tu uweze ukanipatia majibu yaliyo. Ila naomba uamini kinachokwambia. Ni ukweli hasa kutoka moyoni mwangu nakupenda. Naomba nakupa muda ili uweze kufikiri unipe jibu zuri.
Okay, habari za huko mwanangu?
Ah, safi, sijui huko.
Leo umekuja na pikipiki. Mume wangu. Baba Sinati. Baba Sinati.
Rebeka.
Mwanetu kaja.
Kaja sasa.
Kaja na pikipiki. Kaja na bodaboda.
Baba.
Baba na pikipiki.
Baba, aliko.
Alaikum salaam.
Baba karibu.
Haya, asante.
Karibu da. Ni mtoto wetu.
Asante.
Ndio huyu.
Ndio.
Dua zetu zile.
Ah, mwanangu habari za huko?
Ah, safi, sijui huko mama.
Za maisha.
Safi, shikamoo.
Marahaba, salama.
Marhaba baba.
Baba.
Una habari gani zaidi?
Ah, mimi sijambo mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Baba, pikipiki yetu.
Hapana. Hapana, ila tu naweza nikasema ya kwetu kwa sababu ndo nayo mimi sasa hivi. Kuna rafiki yangu tu ambaye tumekuwa pamoja. Sasa nikaonana naye na kulingana na hali yangu jinsi alivyoiona, basi ndo akawa amenisaidia kunikabidhi hiki kifaa hiki. Unaona? Kwa hiyo hii mimi hajanikodisha labda kusema kwa siku nipeleke posho. Hapana, yeye ameniambia tu nifanyie kazi. Unaona, ila kikubwa alichonisia yeye niangalie tu jinsi ya matengenezo kama
Kiharibika kitu ina maana unanunulia kipya unaweka. Huko ndo kuishi na watu vizuri mwanangu. Yaani ukikaa na watu vizuri
Ni kweli kabisa.
Ah, sana.
basi kila mtu anakuamini katika jambo lake, kwa sababu hiki chombo na kama chombo mtu hawezi kutaka kukabidhi bila kuona mwelekeo wako.
Sana. Sana. Kamwamini huyu.
Kwa hiyo kakuamini, kakuchunguza, kwani wangapi kawaona?
Sana.
Ni kweli.
Wengi mbona?
Basi na mimi nahakikisha mpaka kitakuwa salama kwa sababu najitahidi sana kuwa makini.
Naam. Ndio.
Kwa jinsi kiukweli kabisa wazee wangu hali ilikuwa ngumu sana.
Ngumu. Ndio.
Nilikuwa na hali ngumu sana, tena sana.
Na.
Shem vipi?
Poa mzima?
Naona kama kaa. Nimefurahi sana kukuta hapa. Sema nini Shem? Vipi swala langu lile ambalo nimekuambia, japokuwa umenikatalia, lakini nimekwambia uweze kuendelea kulifikiria.
Sipo tayari.
Sikia nikwambie kitu Kajo. Fahamu mimi naumia sana kwa ajili yako. Na vitu vingi sana navifanya vyote kwa ajili yako. Kwa nini unaendelea kuwa mgumu kiasi hiki?
Nimeshakwambia sipo tayari. Nilishakwambia toka mara ya kwanza mimi siwezi kumsaliti mume wangu kwa sababu yako wewe. Siwezi. Au umetumia wewe mbinu kumpa yeye bodaboda lile apigie kazi ili wewe unipate mimi?
Kwa vile umefahamu ukweli huu, nimefanya msaada mwingi sana juu yenu. Basi utambue msaada huo wote nimeufanya kwa sababu yako. Kwa sababu nakupenda Kajo.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi sipo tayari. Ushaelewa? Na ukizidi kuendelea kunifuatilia nitamwambia mume wangu.
Kajo. Kajo. Yes. Yes. Inatia hamasa sana. Habari zenu? Sawa. Naona mko poa.
Okay, sasa leo nimekuja na jambo moja tu. Jambo langu kwamba kuna yule binti ambaye niliwadisia bado anaendelea kunisumbua. Na yule kijana nimempatia pikipiki yangu mimi ili waendeshe maisha yao na ndo wanaenjoy. Unaona? Sasa ninachokitaka, ombi langu kwenu, ile pikipiki nataka mkampole mnyang'anye. Irudi